Lakini la pili, nimeweza kufanikiwa kuja kuungana na kikundi cha kijamii cha ndugu zangu wa Mkanda hapa. Tumeandaa dua kwa ajili ya marehemu waliotangulia mbele za haki, lakini nimefarijika zaidi kuona kwamba ni utamaduni wao kila mwaka kufanya jambo hili, lakini vile vile ni watu ambao ni kikundi cha kijamii. Kwa hiyo nitoe wito vikundi vingine viige mfano wa kikundi kama hichi cha Mkanda. Acha tu lile swala la kuombea dua marehemu, lakini wamejikita katika shughuli za ujasiriamali, na sisi kama serikali tupo tayari kuwasaidia bega kwa bega kuhakikisha kwamba watu wanakuwa, kwa sababu wao wanapoanzisha shughuli za kijamii maana yake ni kwamba wanatengeneza ajira mpya. Wakitengeneza ajira wanaisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi kama meya nihakikishe nitakuwa pamoja nao juu ya changamoto mbalimbali ambazo wanazopitia na kuweza kuwasaidia pale ambapo kuna mkwamo wowote.
Mheshimiwa, umezungumzia swala zima la watoto wa mtaani ambao wamekuwa wakiongezeka na hivi karibuni kama umevyokujionea kwamba wameuawa watoto wawili katika kata hii na umri wao ni mdogo sana, jambo ambalo lilileta sitofahamu kwa jamii na kwa serikali kwa ujumla kwamba inakuwaje watoto wadogo ambao wanafanya matukio makubwa sana. Je, nyinyi kama serikali mmejipanga vipi kuweza kudhibiti matukio kama haya ambayo yanaendelea kutokea?
Asante, ni kweli kwamba nimetokea matukio hayo na hapa nimeyazungumzia. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama serikali, wiki ijayo tutaanza elimu. Tutaanzia kata ya Vingunguti, tutakuja Mnyamani na tutaenda kata ya Buguruni, lakini tutakuwa tunazungumzia kwenye maeneo yote. Watu turudi katika kwa Mungu wetu, lakini maadili ya watoto wetu, kwa sababu watoto wakiachwa ndio tunazaa machagudoa, lakini tunakuja tena kuzaa vijana wanakuwa mapanya road, matokeo yake wanakuwa sio raia wema kwa taifa. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba Mheshimiwa Rais ametusaidia kuanzia elimu ya nursery hadi form 6 ni bure. Lakini vile vile ameweza kujiongeza Mheshimiwa Rais yule ambaye ameperform vizuri kwenye masomo ya science, kuna zile scholarship za Samia, bi maana wanafunzi zaidi ya 100 anawalipia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni fursa kwa rais. Kwa hiyo ni kwamba wananchi waweze kuichangamkia fursa ambayo ameitoa.
Mheshimiwa, umefika katika kata hii ya Mnyamani, pengine kuna changamoto nyingi sana za maustazi na mashehe mbalimbali katika posho pengine za madrasa na nini, imekuwa ni changamoto kubwa sana katika sehemu mbalimbali. Je, hili unawezaje kuwasaidia maustadhi na mashehe katika sehemu mbalimbali ili kuweza kuwaelimisha vijana wetu na watoto wetu katika swala zima la upande wa dini?
Ni kweli ni kwamba ukiangalia maisha ya walimu wa madrasa, lakini ukiangalia vile vile maisha ya maustazi ni maisha magumu kweli kweli. Na mimi niwapongeze na kuwashukuru pamoja na mapitio wanayopitia, lakini hawajakata tamaa katika kuisaidia dini. Lakini changamoto ambayo tunayo ni sisi wazazi. Mzazi ana uwezo wa kumpa mwanae shilingi 1000 akaenda tuition ya mambo ya kidunia, lakini mzazi huyo huyo hawezi kutoa hata shilingi 500 au 200 kumpa mwalimu wa madrasa. Na wengine wanafikia mara wanasema kwamba inakuwaje nikupe wewe 200, ina maana huyo ustazi anauza Qur'an. Kwa mimi nitoe kwa wito kwa wazazi tuweze kubadilika, lakini nitakuwa na kikao na kakaangu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Walidi, juu ya namna gani sasa tunaratibu wa kuweza kuwasaidia wa maustazi kwa kutumia wadau mbalimbali. Hilo swala tulishalizungumza zaidi ya mwezi mmoja, kwa nasubiri tu kikao chake ili tubadilishane mawazo tujue tunapitia njia ipi.
Kunakuwa na changamoto baadhi ya wazazi wakijaribu kusema kwamba watoto wanapoenda shuleni wanakuwa wanatozwa fedha za tuition pamoja na chakula. Je, hili kama mheshimiwa, hili unalijua na unalifahamu na hili lipo linaendelea?
Asante, niliweke mara mbili. Ni kwamba sisi kama jiji tuna mdau wa maendeleo analisha kata takriban 36 na watoto wa darasa la 4 na darasa la 7, chakula kile ni bure, hakina malipo. Ila mzazi anatakiwa labda achangie shilingi 100 kwa ajili labda ya usafiri, na hiyo 100 inakuwa kwa wiki moja au 200, hilo linatokea. Lakini vile vile kuna michango hii ambayo wazazi wengi wanalalamikia, na juzi tumefanya mkutano wa hadhara hapa Buguruni na DC Mpogolo amelikemea hilo, ni kwamba elimu bila ya malipo. Kwa hiyo kama itatokezea kuna ulazima wa tuition, basi ile kamati ya wazazi yenyewe, yani wazazi pamoja na kamati yao, labda wakubaliane nao, hilo halina shida. Lakini kwa upande sisi wetu wa serikali, mwalimu akishafundisha muda wake umefika, ni kuwaruhusu watoto kuondoka nyumbani. Na tayari sasa tutatembea mashule yote kuhakikisha swala la michango linakuwa ni marufuku, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatoa fedha kila mwezi kuwapa walimu wakuu kwa ajili ya kufidia wale watoto wasichangishwe fedha.
Nakushukuru sana.
Asante sana.